Amen, amen. Mungu awabariki kwa ajili ya kuwepo katika ibada asubuhi na usiku sehemu nyingine, ikiwepo mojawapo huko Marekani ni usiku. Tunamtukuza Mungu kwa ajili yako. Basi tutaenda kuangalia kitu kingine ambacho ni moja ya vitu ambavyo vinatesa watu wengi, lakini bado tutadili na ufahamu, lakini upande wa mawazo, kama ambavyo tuliona jana, tukaona mawazo yanaweza kukupa mpaka wako na Mungu. Yaani Mungu afanye wapi, afanye mpaka wapi na asifanye mpaka wapi. Pale unawaza ndipo na hapo hapo Mungu anaishia. Mawazo yako yanavyoishia, aidha kwa kuamini kwako juu ya Mungu au kuona ukuu wa Mungu ukoje katika kuwaza kwako, ndivyo na Mungu atakavyojifunua. Ukimwaza Mungu kwa imani kubwa na kumuona kuwa ni mkuu, ataonekana kwako kama mkuu. Lakini ukiwaza kidogo na Mungu ataonekana kwa kidogo. Lakini vile vile mawazo yamebeba tabia. Ndio hicho kitu ambacho tunataka tuende nacho leo. Ukweli ni kwamba tunamalizia mwezi huu wa kwanza, lakini siku zote mwanzo ni mzuri sana kujiandaa kwa mambo mengi sana kuliko watu wanavyofikiria. Ili mwisho wako uwe mzuri inategemea na mwanzo umetengenezaje. Kwa hiyo mwanzo huu wa mwaka hatutaishia kufanya kimazoea kwamba tu nitaomba. Ndio maana unaona hata mimi sijaja na mafunuo ya kusema si tuombe kwa sababu ni Januari, si tufunge siku ngapi. Kikubwa ni twende na kile kitu ambacho Mungu anataka tuende nacho, kwa sababu kuna vitu ukweli visipobadilika ni ngumu sana kumuona Mungu. Na kabla hatujamuona Mungu mbinguni, tunaanza kumuona Mungu kwenye maisha yetu. Kama maisha yako hayana matokeo yoyote, ukweli ni kwamba lazima ujiulize mara mbili mbili kwamba inawezekana kweli Mungu anajua kwamba nipo au hajui, kwa sababu ishara mojawapo ya kujua kwamba Mungu yuko pamoja na wewe ni matokeo chanya ambayo unatakiwa uyaone kwenye maisha yako. Matokeo hayo yatakuwa ni mabadiliko ya wewe, hata kuabudu kwako kutakuwa kwa tofauti sana. Kwa hiyo mawazo kama lango la mtu la tabia ni kitu ambacho watu wengi hawajui. Labda Tanzania tabia inasimama kama tabia, lakini tabia imebebwa kwenye mawazo ya mtu. Huwezi kubadilika tabia zaidi ya wewe kuwa umebadilika katika kuwaza kwako. Yaani umebadilika kimawazo, kwa sababu unaloliwaza litakuwa na matokeo ya matendo. Hakuna kitu ambacho kimebeba maisha ya mtu kama mawazo. Na ndio maana usipoweza kushinda mawazo yako ni vigumu sana kumshinda shetani sana, na hutaweza kumshinda shetani kwenye upande wa kiroho, hata kwenye upande wa kimwili, kwa sababu shetani anacholetaga ni mawazo. Wewe kumbuka hapo sasa hivi unaweza ukawa unasema unaomba muda mrefu, utaomba kidogo, lakini baadaye utakuwa umebaki kwenye pozi lile lile la kuomba, lakini mawazo yameshakamata. Ukija kushtuka ni zaidi ya dakika 5-10 ulikuwa unawaza vitu vingine, umesafiri, haupo. Kwa hiyo sekta ya mawazo ina vita, Na ni sekta ambayo mimi nitakuwa naizungumzia sana, kwa sababu huwezi kumfungua mtu ukamtoa sehemu fulani kama hujabadilisha mawazo yake na mtazamo wake. It's very hard. Ni ngumu sana. Lazima huyo mtu abadilishwe mawazo yake kwanza. Kwa hiyo hata mtu ukitaka kumbadilisha kitabia, lazima uanze kubadilisha mawazo yake. Kibaka ameiba, amepelekwa gerezani. Akishapelekwa, hukumu imetolewa, akafungwa. Hukumu ikiisha, kama mawazo yake bado ni yale yale, atakuja kuiba tena. Wanasema kwamba wanapomfunga mtu anapelekwa gerezani ili akabadilike tabia, ili akawe mtu mwingine. Ni kweli kuna watu wanatoka wamebadilika, wanakuwa watu wengine, lakini kuna watu wanatoka gerezani, baada ya muda tena anakuwa sugu, anakuwa sugu, hawezi kubadilika. Yaani kifungo peke yake kinaweza kisimbadilishe kama mawazo yake ya kubadilishwa. Ndio maana unaona gerezani wanapewa activities mbalimbali ili zimbadilishe akitoka pale. Kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 51 unasema hivi: amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Ukitaka kumbadilisha mtu unabadilisha mawazo. Anasema ametawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Ukitaka kumbadilisha mtu, tafuta namna ya kubadilisha mawazo yake kwanza. Ukibadilisha mawazo ya huyo mtu, utakuwa umembadilisha huyo mtu moja kwa moja, kwa sababu vile mtu alivyo ndivyo matokeo ya mawazo alionayo, na ni matokeo ya mawazo ambayo yako ndani ya huyo mtu kwa muda mrefu sana. Mawazo yanapokaa kwa muda mrefu ndani ya mtu yanajenga kuamua tabia kwa huyo mtu. Anakuwa na tabia inayofanana na vile alivyo. Mimi kuna mtu mmoja nilikuwa namfahamu, ana tabia ya kugombana, anagombana sana, anagombana na kila mtu, sijui nisitumie lugha gani, anasutana, kwa sababu kugombana inawezekana hata anarusha ngumi au nini, yeye harushi ngumi wala nini, lakini anasutana. Yani nakwambia, alafu mimi alikuwa ananihadisia, huyu nimegombana naye, huyu nimegombana naye, huyu. Mimi nikawa namtizama kwenye site, mimi nasema huyu ana shida, hata mimi sina usalama naye. Na sababu baadhi ya watu ambao walikuwa wanagombana nao mimi nawafahamu, wanasema wewe unawezaje kuongea na yule, mbona ana shida sana, mgomvi, ana panic, yani anaweza akazusha mambo mpaka ukashangaa, anakuanganiza umemsema, au anakanganiza sijui ulikuwa una, yani anahisi labda ulikuwa una, yani anatumia hisia zake mawazo yake. Wananiambia mara elfu elfu, wewe unawezaje? Nikamwambia mimi ni gereji, naweza kupokea magari ya kila namna na ubovu wake yakakaa sawa, kwa sababu unaanza kumponya mawazo yake, kwa sababu alikuwa mpaka amefika mahali anajihisi kwamba yeye anaonewa. Kwa hiyo hata mtu ukiongea bahati mbaya ukamsema mtu, usimtaje jina, anasema umemsema yeye. Yaani ameshakuwa kabisa ana shida hiyo katika maisha yake. Kwa hiyo ni lazima hiyo hayo mawazo yake yatoke kwanza, kwa sababu utamsikia anasema, yani wazo likanijia, huyu atakuwa ananisema mimi. Na wazo anapomjua ghafla anabadilika, anaanza kuwa kama vile alivyokuwa anawaza. Yani anaanza kugombana, anaanza kufanya hivi, anaanza kufanya hivi. Haleluya. Kwa hiyo tabia ni mazoea ya mawazo yanayokaa kwa mtu kwa muda mrefu. Kwa hiyo ukiona tabia yote ya mtu yuko nayo ni matokeo au majibu ya mawazo yake anayowaza mara kwa mara. Kwa sababu tabia ni kitu ambacho mtu anakifanya mara kwa mara, anakirudilia rudilia. Si ndio maana tunasema yule ana tabia fulani. Mtu akifanya mara moja huwezi kujua, lakini tabia unakuta watu zaidi ya wawili watatu wamesha inoti kwa yule mtu. Kwa hiyo ni kitu ambacho anakifanya mtu kwa kurudia rudia sana, ambalo ni jambo linajengwa ndani ya mtu na anaona ni kawaida, yani linakaa ndani yake ni kawaida. Kama ni mtu anayependa kuongea ongea, ataongea ongea tu hivyo bila hata kufikiri. Kama anatenda mambo mabaya atatenda, kwa sababu ni kitu kiko ndani yake. Yeye haoni shida, nyinyi ndio mnaoona shida, lakini yeye kwake anaona sawa tu kwamba amefanya kitu fulani kiko hivi sawa, atakiacha, ataendelea nacho, kitakuwa hivyo kilivyo, kwa sababu kimejengewa ndani yake. Mtu hawezi kwenda kufanya tukio fulani bila kuliwaza. Hawezi kwenda kuzini, hawezi kwenda kulewa kama hajawaza kichwani mwake hivyo vitu, kwa sababu mawazo yanatangulia, alafu tendo linazaliwa baada ya mtu kuwaza. Kwa hiyo hakuna mtu kitu anaweza akafanya kabla hajakiwaza. Kwa hiyo ukitaka kuhamisha tabia fulani, hamisha mawazo kwanza. Ukishahamisha hayo mawazo, hiyo tabia ndani yako inakufa, automatically inakufa. Hata ukimuona mtu ana kiburi, ni mawazo, anawaza tu, huyu naye anataka sio kuniambia ambia nini, anaanza kukunja uso wake. Ukiona mtu mjeuri, ni mawazo, hapa akinituma siendi, akinisemesha simjibu. Anaongea huku ndani, anawaza hivyo. Hujapanga kumsemesha, hujafanya, lakini anawaza kwamba ukipima kumsemesha hakujibu, ukipima kumtuma haendi. Kwa hiyo ndio unajikuta pale unapomsemesha tu anaona imegongana na mawazo yake, unamuona anaishia kusonya tu. Anaanza kusema mbona mke mjeuri huyu? Alianza kuwaza. Alianza kuwaza. Ndio maana hapa kwenye maandiko anasema hivi, huu mstari wa 51.
Anasema amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo yao. Kiburi hicho kimetoka kwenye mawazo, kinatokana na mawazo. Na mawazo yanawaziwa wapi? Moyoni, mioyoni mwao. Haleluya. Mpango wa Mungu kwetu sisi ndio kanisa lake, sisi ndio watu wake. Hataki kanisa lake lijengwe katika hali yoyote ambayo itakuwa na mawazo mabaya. Ndio maana anataka tukijengwa katika akili ya kujua neno lake, na yeye anataka mawazo mazuri ndani yetu ili tuwe na matokeo mazuri, kwa sababu anajua kabla hajatujenga kiakili katika neno lake na mawazo yetu yakabadilishwa, ndani ya kanisa atakuwa na watu wa ajabu. Na ndio maana hata ndani ya kanisa hata leo hii kuna watu wa ajabu. Kwenye kanisa ndio kuna wachawi, kwenye kanisa ndio kuna wasimangaji, kwenye kanisa ndio kuna wafitini, kwa sababu wengi wao wapo ndani ya kanisa na mawazo yao yale yale ya mwanzo hayajabadilishwa. Kwa sababu kule alikotoka kwenye maisha ya uraiani, kile kilichokuwa kimekamata CD ya kichwani kwake ndio hicho hicho ambacho kitafanya kazi, ndio hicho kitakachoimba. Wewe leo uende ukarekodi CD pale, ukirekodi CD ya rumba itapiga rumba, haiwezi kupiga injili. Labda uifute uanze upya, itaimba kile utakachokiweka. Kwa hiyo ukitaka kuingiza kitu kipya kwenye mawazo yako, lazima uhakikishe umefuta cha zamani. Mawazo ni lango la tabia. Ukiwa na tabia au mawazo au jambo ambalo unalichukia, hulitaki, hulipendi, acha kuliwaza. Acha kuliwaza. Ukikaa muda mrefu kama mwezi haujaliwaza, hautapata nalo shida tena. Litakuwa la kawaida sana na halitakupa shida. Kuna vitu ambavyo tunavijua duniani waga tunavifuta, tunavichukia, tunavifuta. Utakuta mtu anakuambia saa hayupo hata kwenye mawazo yangu, hayupo hata kichwani mwangu, simuwazi tena, nilishaachana naye, yule kwangu tena sasa hivi hana issue, nimeshaachana naye kabisa. Na ni kweli amemfuta, yani amfuta mpaka kiasi kwamba ukimsemesha anakuuliza mara mbili, ndo nani? Alishamfuta. Ameanza kumchukia mpaka akamtoa kwenye moyo wake. Na ndio maana ukiona mtu leo hii anakupigia simu, anakutumia message, amekukumbuka, alianza kukuwaza. Na mwingine unampigia simu anakuambia na mimi nilikuwaza leo, sema umeniwahi. Kabla hujaingia kwenye akili yake, kabla hujaingia kwenye mawazo yake, huyo mtu hana uwezo wa kushika simu na kuanza kuscroll jina lako na kupigia simu. Lakini mpaka amekuwaza, anachukua simu, anaangalia, anatafuta jina lako, anakusalimia kwa message au kwa kukupigia simu, huyo mtu amekuwaza. Ndio maana mfano mzuri wa watu wakiwa wachumba wanawazana sana. Ndio maana mawasiliano yanakuwa busy sana, kwa sababu wanawazana kila wakati. Wakija kuzoeana inakuwa kawaida tu, inakuwa kawaida. Na ikiwa kawaida, kama wakati anakuwaza kuna tabia alikuwa anazionyesha, ikiwa kawaida tabia zile zinakuwa hazipo, ambao mojawapo akuwaza na kupigia simu.
Mkisha zoea kupigiwa simu kunapungua, hakuwazi kama vile mwanzo ulivyokuwa nakuwaza. Na hata hao wanaokupigia simu tunaongelea wale watu wanaokuwazia mema, sio wale watu wanaokuwazia mabaya. Japokuwa wapo watu wanaokuwazia mabaya, lakini tunaongelea wale watu wanaokuwazia mema, kwa sababu mtu yote mwenye wazo zuri kwako atakuwa atakuwa ni mtu anayejisikia furaha mpaka anaamua kukupigia simu, kwa sababu ana wazo zuri kwako. Na ukiwa na wazo baya juu ya mtu utamchukia, hata simu utampigia, utaishia tu kumkumbuka kule aliko, utamsonya tena na kuzidi kumwombea mabaya kama unaombeaga mabaya, lakini hutampigia simu kumsalimia au nini. Na siku zote chuki ni matokeo mabaya. Matokeo mabaya ya mtu sio yule anayechukiwa, hata yule anayemchukia mtu yeye hawezi kubaki salama. Wewe utamchukia mtu, usidhanie wewe utabaki salama. Yaani na wewe unajinajisi kwa ajili ya kumchukia mwingine. Kwa hiyo ukitaka kuwa na maisha mazuri hapa duniani, maisha yenye furaha, jiwazie vizuri. Uwe na hela uwe hauna hela, wewe jiwazie mema, jiwazie vizuri. Kuwa na mtazamo ulio positive. Kuishi maisha mazuri ya furaha sio kuwa na pesa. Wako ambao wako na pesa, lakini mawazo ya ambayo yanaleta shida kwenye maisha yao, adui kapanda na mwishowe ikatengeneza vitu vinatesa miili yao sasa hivi kwa magonjwa na kwa namna yoyote ile mbaya mbaya, lakini ni watu wenye hela. Kuna vitu vinawafanya hawawezi kuwaza vizuri. Haleluya! Ukitaka kufurahia hii dunia, jiwazie vizuri, jiwazie vizuri, uwe nayo usiwe nayo, jiwazie vizuri. Kitu ambacho labda ujui, yani hichi kitu ambacho Mungu yuko nacho makini au Mungu ana ugomvi nacho na watu, ni swala zima la mawazo. Yaani kama kuna kitu Mungu anavita nacho kwa watu au ana ugomvi nacho, ni juu ya mawazo yaliyoko juu ya mwanadamu. Ana ugomvi na mawazo mabaya. Yaani watu wanapokuwa na mawazo mabaya, Mungu anachukia, Mungu anakasirika, kwa sababu mawazo mabaya wewe unaweza ukaona tu ni ya kawaida, unawaza au unatafakari. Mungu anaona matokeo ya yale mawazo. Yaani yeye anachoangalia, anaona kule mbele matokeo ya yale mawazo ni nini, ndio hicho Mungu anachokiangalia. Anajua mbegu ya yale mawazo ni matokeo ambayo yatatokea kwa huyu mtu, kwa sababu hakuna mtu anaweza akawa tofauti na kile anachowaza. Mbegu au matokeo ya mawazo yako ndiyo yanayotengeneza maisha yako yaweje. Wewe unaona ni mawazo unachukulia kawaida, lakini Mungu anaona matokeo ya lile wazo. Na ndio maana katika vitu Mungu anavyofuatilia sana kwa mwanadamu ni anaangalia mwanadamu anawaza nini. Ukisoma Yeremia 4:11, 14 anasema, Jerusalem, jioshe moyo wako usiwe na uovu, upate kuokoka.
Mawazo yako mabaya yatakaa ndani yako hata lini? Mungu anapambana na Yerusalemu, anapambana nao kwa sababu ya uovu ambayo Yerusalemu uko nao. Anawaambia mawazo yenu hayo mabaya yatakaa ndani yenu mpaka lini? Kwa sababu anaona kinachofanya uovu uwepo Yerusalemu ni aina ya mawazo waliokuwa nayo. Ni ngumu sana kubadilika tabia kabla mtu hajabadilika mtazamo wa mawazo yake. Na kuambia ukweli, tabia yoyote unayoiona uipende ndani yako, labda uijui, lakini kama ipo, na ndio maana kuna mtu anaweza kumwambia kwamba hiyo tabia yake ni mbaya au nini, akashangaa kwa sababu ni kitu amekizoea yeye na anakiwazaga siku zote, anaona maajabu. Mtu hawezi kufunga safari hapa kuja kukupiga ngumi, alishawaza. Na ndio maana wanasheria wapo waliosoma sheria hapo wanajua hichi kitu. Ndio maana katika kesi mtu anaweza akaua, lakini kuna zile kesi ambazo ameua bila kukusudia, kwa sababu imetokea ghafla. Yaani mfano mtu kafungua mlango ghafla, kamfumania mke wake yuko na mwanaume, labda kuna lungu pembeni, akamtandika nalo, hata kama yule mtu alikuwa amekufa. Ni tofauti na wewe umefunga safari hapa, ukapanda basi, si ukawasha gari, ukaenda maili fulani, ukaenda huko ukamshuti mtu. Ni kitu ambacho umekusudia, umetoka tangu huku nyumbani, umefunga safari, umemfuka mpaka kwa huyo mtu, ukamuhusika, ukampiga, ukamuua. Yaani kwamba ulikuwa na intention ndani yako. Haleluya. Kwa hiyo ni ngumu mtu kubadilika tabia kabla hajabadilika mawazo yake. Pale mtu anaposema mimi siwezi kumsamehe, ni kwa sababu bado anawaza kile kitu. Na ndio maana watu wengi ni rahisi kusema nimemsamehe mtu kama hajabadili mawazo yake, kwamba bwana, kuanzia leo huyu mtu basi nimeamua kumsamehe. Lakini mwingine atasema hapa mdomoni nimemsamehe, lakini bado anawaza. Akikutana naye moyo unabadilika, anakasirika, moyo unachafuka, anaanza kuwaza, hivi kwa nini siende kumfanyia hivi? Hivi kwa nini siende kumfanyia hivi? Kwa hiyo tutakapoenda kuomba, tutaenda kuombea mawazo yetu. Yawezekana kuna tabia huipendi, ipate kuondoka. Na ndio maana kama kuna vitu tabia huipendi, endelea kuiombea mara kwa mara, mwisho wake itapotea moja kwa moja, hautaiona tena. Kama kuna mtu ambaye unamjua, labda ni family member au mume wako au mke wako au mtoto wako au ndugu yako, hata mzazi wako, unaona kuna tabia ambayo yuko nayo ni kero, inakukera, inakusumbua. Inawezekana hata ikusumbui wewe, lakini na yeye inamsumbua. Tabia mbaya, anza kukamata mawazo yake. Ukiweza kupindua mawazo yake, umepindua hiyo tabia. Mume wako anakusumbua, ana tabia ambazo huzielewi, pambana na mawazo yake, kamata, ingia katika ulimwengu wa roho, kamata yale mawazo yake, pindua, shughulika, tabia itakufa. Tabia itakufa. Mimi kuna mtu nimewahi kumwombea mpaka leo anatafuta, ananiambia ulifanya nini? Ulifanya nini? Kwa sababu hiyo tabia alishangaa imeisha.
Na hana tena. Anajisearch, alikuwa haipendi, ilikuwa inamboa, na sio yeye peke yake, inamboa kila mtu. Kwa hiyo ilipoondoka anajisearch kama vile anajaribu itakuja, anatesti, anajipima, haipo. Iwe ni mtoto, tabia inakuwepo mahali kwa sababu mawazo yapo. Mungu anagombana na wana wa Israeli katika Jerusalem kwa sababu ya aina ya mawazo waliokuwa nayo. Mume wako atampigia mchepuko simu kwa sababu amemuasa. Pindua yale mawazo yasimuase, tabia ya kumtafuta itaisha. Mungu anaona uovu unaotendwa na wana wa Israeli hapo Jerusalem unasababishwa na mawazo. Wanawaza vitu vibaya. Una tabia usioipenda hapo ulipo, anza kudili na mawazo, anza kuyasulubisha mawazo. Mawazo yakifa mabaya, tabia imekufa. Mawazo yakiwa hai, tabia inaishi. Inaishi hivyo hivyo na makucha yake. Haleluya. Tunaenda kujiombea sisi. Hawa watu wengine ambao unataka kuwaombea, nimekuambia utawaombea wewe kwa wakati wako, lakini tunaenda kujiombea sisi. Bwana akatawale mawazo yetu, mawazo mabaya tukayakemee na kuyafuta kwa damu ya Yesu. Vita katika ulimwengu wa roho wa mawazo, tukashughulike na lango la mawazo ili tuweze kuwa huru katika jina la Yesu. Tuombe. Mtakatifu Mungu wetu uliye hai, kimbilio la haki, Bwana wa majeshi, Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu lenye nguvu na uweza. Baba, ninakuja mbele zako majira haya Mfalme. Asante kwa neno hili Bwana uliloliachilia majira haya. Asante Mungu wetu na Baba yetu katika jina la Yesu. Asante Mtakatifu wa Israeli, kimbilio la haki, Mungu wa kweli. Asante Baba wa rehema, Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, Mungu aliye hai. Katika jina lako Yesu la thamani Bwana. Baba, tunakuja mbele zako majira haya Mwokozi wangu. Tunakuja mbele zako Bwana wa majeshi, katika jina lako Yesu Kristo lenye mamlaka. Ninaachilia damu yako Bwana, ninaachilia damu yako Mungu wa rehema, ninaachilia damu yako Mtakatifu wa Israeli, ninaachilia damu yako kwenye mawazo yangu Bwana, nikihamisha na kuondoa kila mawazo mabaya kwa damu ya Yesu Kristo yenye mamlaka. Ninakomboa mawazo yangu Bwana, yakabadilike kuanzia sasa, Mungu wa rehema, yakafanane na wewe Bwana unavyopenda yawe, yakafanane wewe Bwana ili yasikutendee maovu, yakafanane na vile Mungu unavyotaka kwa jina la Yesu Kristo yenye mamlaka. Ninakuja mbele zako Bwana kwa neema yako, ninakuja mbele zako Bwana kwa upendo wako, ninakuja mbele zako Bwana kwa uweza wako, katika jina lako Yesu la thamani, kwa damu yako Yesu yenye mamlaka, ninakomboa mawazo yangu kwa damu ya Yesu Kristo. Kila aina ya mawazo mabaya ninayafuta na kuyaondoa kwa damu ya Yesu Kristo. Mawazo yote mabaya Bwana, mawazo yasiyojenga, mawazo yanayokuchukiza wewe Mungu, ninayakataa majira haya kwa jina la Yesu Kristo. Mawazo yote yaliyobeba tabia mbaya, yaliyobeba uovu, yanayosababisha matokeo ya uovu mbele zako, katika jina la Yesu Kristo, ninaachilia damu yako Bwana, ninaachilia damu yako Mwokozi, ninaachilia damu yako kimbilio, ninaachilia damu yako mtetezi, ninaachilia damu yako Bwana wa mabwana, katika jina lako Yesu la thamani, kwa damu yako Yesu yenye uweza, kwa mamlaka ya jina lako Baba, kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu, hakuna Mungu Kama wewe Bwana, hakuna mwenye uweza kama wewe Bwana, hakuna mwenye mamlaka kama wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninafungua mawazo yangu kwa damu yako Yesu ya thamani. Ninafungua mawazo yangu Bwana, ninafungua mawazo yangu Yesu, ninafungua mawazo yangu Mwokozi, ninafungua mawazo yangu kimbilio, ninafungua mawazo yangu Bwana wa majeshi. Orako sakarabasi, ninayatoa mawazo yangu kwenye kitanzi cha mawazo mabaya, nina disconnect mawazo ya kutoka kuzimu yanayoachilia uovu katika fikra zangu kwa damu ya Yesu Kristo yenye mamlaka, kwa nguvu za Roho Mtakatifu Baba, kwa uweza wako Mungu wa rehema, kwa mamlaka ya jina lako Mwokozi. Oriko sakarabasi. Mungu wetu na Baba yetu, wewe uliye mwaminifu, wewe uliye mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, kimbilio la haki, mtetezi wa kweli, unastahili sifa Bwana, unastahili heshima Bwana, unastahili kutukuzwa Bwana, katika jina lako Yesu la thamani, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa uweza wa Roho wako Bwana, kwa neema yako iliyokuu sana Bwana, unastahili sifa na heshima Bwana, unastahili sifa na heshima Yesu, unastahili sifa na heshima kimbilio, unastahili sifa na heshima jemedari, sifa na utukufu ni za kwako katika jina la Yesu Kristo. Sifa na heshima ni za kwako Bwana, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, sifa na heshima ni za kwako katika jina lako Yesu la thamani, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa uweza wako Baba wa rehema, kwa neema yako Mwokozi wangu, orako sakarabasi. Mungu wetu na Baba yetu, wewe uliye mwaminifu Bwana, wewe uliye kimbilio la haki, wewe uliye mtetezi wa haki, wewe uliye kimbilio la kweli Bwana, ninafungua ufahamu wangu na mawazo yangu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ufahamu wangu na mawazo yangu Bwana ukakuelekee wewe Mungu, ukatembee sawasawa na neema yako katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, ninatoa kila aina ya wingu baya la mawazo mabaya kwa damu yako Yesu Kristo. Ninafungua fahamu za watoto, mawazo ya watoto, riko saka, riko raba saka, riko ribosia, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu yako Yesu ya thamani, Mungu wa rehema, katika jina la Yesu ninakomboa ufahamu wa watoto, ninakomboa akili za watoto, ninakomboa mawazo ya watoto, ninakomboa kwa damu ya Yesu, ninakomboa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Ninakomboa akili zao kwa damu yako Yesu ya thamani, nikipiga zile falme na mamlaka za giza, nikiharibu kila ufalme wote wa mashetani na miungu kwa jina la Yesu Kristo haina mamlaka, kwa nguvu za Roho Mtakatifu haina mamlaka, kwa mamlaka ya damu yako Yesu ya thamani, kwa jina lako Yesu lipitalo majina yote. E Mungu mwaminifu, e Mungu uliye mtakatifu, e Mungu mwenye nguvu, e Mungu muweza wa yote, hakuna Mungu kama wewe Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tuondolee mawazo mabaya, Baba tuondolee fikra mbaya, Baba tuondolee mawazo mabaya kwa damu yako Yesu. Mungu wa rehema, tusiwe chukizo mbele zako Bwana, tusiwe wa kawaida mbele zako Mungu wa rehema, tusiwe watu wa kawaida mbele zako Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba wa rehema, Mungu mtakatifu, tunaomba na kukuamini, tunaomba na kukutukuza, tunaomba na kurudisha sifa, heshima na utukufu, maana vyote ni vyako Baba, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba na kuamini, amen.